Sasa siku zote ukianza kuingiwa na udhaifu na hicho ulichonacho katika kazi yako, kitakachotokea ni nini? Jambo la pili ndio litafanya nini? Litaanza kuwa na nguvu. Yaani kwa lugha hizi, uadui wako ndio utakaokushughulisha zaidi, kwa sababu saa zote utakuwa wewe haujiangalii wewe. Maisha yanataka ujiangalie wewe mwenyewe, usiwaangalie watu. Jiangalie mwenyewe. Mimi nimesoma, mimi ni msomi, mimi nina uwezo, mimi nafanya kitu fulani. Kwa hiyo pambana hicho ulicho nacho, pambania. Kwa nini hupambanii hicho ulichokuwa nacho? Utakapokosa kupambania ulicho nacho, maana yake wewe utaanza kupambana na watu, na hapo ndipo kuporomoka kwako kunapoanza, na hapo ndipo maradhi ya kisaikolojia yataanza, na hapo ndipo utaanza kupata hasara kubwa sana, kubwa mno. Kuna hadithi nakumbuka, Amiri lmuminin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi anaswambia, anasema man zaraa aludwanu hasadal khusran, siku zote mtu ambaye anapandikiza uadui kwa watu, basi matokeo yake ni hasara. Ule uadui ulio utakaoupata, manake ukishakuwa ni mvivu utaanza kuwaonea watu uadui. Sasa uadui ndio utakuwa na nguvu zaidi kuliko